Tunathamini sana jitihada za uongozi bora uliothabiti wa waasisi wetu marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume, viongozi walioasisi vyama vyetu vya ukombozi wa nchi yetu TANU na USP, kwa kuasisi muungano wetu ambao leo kila mmoja wetu anaziona faida zake. Katika kipindi cha miaka 55 ya mapinduzi, tunasherehekea kuwepo kwa amani, umoja, mshikamano, upendo pamoja na maendeleo makubwa yaliyopatikana. Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa wa kuuenzi na kuendeleza umoja wetu ili hali ya amani, utulivu na mshikamano uendelee kudumishwa na maisha ya wananchi na maendeleo yao kuendelee kupatikana. Napenda kuwahakikishieni nyote na wageni wetu waliotembelea nchi yetu kwamba nchi yetu iko salama na itaendelea kuwa salama, na kwamba serikali zetu mbili zitaendelea kutekeleza wajibu wake huo kwa kikatiba na sheria katika kuilinda amani, utulivu na maisha ya wananchi na mali zao. Serikali zetu mbili zinatimiza wajibu wake na wananchi nao wanapaswa kuzingatia sheria, jambo ambalo ni muhimu na ni lazima katika kulikamilisha swala la amani na utulivu. Kila mmoja wetu anapaswa kutekeleza wajibu wake huo kuhakikisha amani na utulivu vinadumishwa na sheria za nchi yetu zinafuatwa. Sote tuna wajibu mkubwa wa kuyalenga, wa kuyalinda, kuyaenzi na kuyadumisha mapinduzi yetu, kuendeleza na kudumisha muungano wetu na kuongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuilinda nchi yetu na mipaka yake. Ndugu wananchi, napenda nikuhakikishieni nyote kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kuimarisha muungano wetu. Mimi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tutahakikisha kwa muungano wetu unadumu na unaimarika kwa dhamira ile ile ya viongozi wetu kama ilivyotangulia, ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kubwa zaidi na ibaki kwa amani na utulivu. Ndugu wananchi, kwa mara nyingine.